Nataka niwatume kwa ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo, mumuombe tafadhali, sababu hata yeye tunamuombea Mungu. Si tumeambiwa tuongee wote, tuombee wote? Hata yeye tunamuombea. Wakati unatafuta uongozi, kuwa na ajenda ya yale mambo unataka kufanyia wa, lakini ajenda ya kumuongelea mwingine ama ajenda ya kuongea ajenda ya wengine sio ajenda ya kwenda kuuzia watu. We are happy BBI collapsed and we continue praying that it collapses completely because it never meant any good thing for us as a country. If they were to bring proposals to increase resources to our counties this afternoon in Parliament, we would pass those proposals today. And tomorrow, His Excellency the President can assent to that bill to increase resources to our counties. The sabotage of our Big Four agenda was deliberate because it was coming to lift millions of our people out of poverty. And there are those who don't desire that Kenyans be lifted out of poverty because they use our poverty, they use our ethnicity to enslave our people.
Kero kubwa sana ambayo ilipatikana ni kwamba kulikuwa na njama ya kurudisha ile imperial president mwenye ako na mamlaka kufanya ile anataka kufanya bunge, kufanya ile anataka kufanya kwa mahakama, ambayo Wakenya wengi walikataa siku nyingi. So Mungu akapinga hiyo BBI. And I am not ashamed to say Mungu alikataa BBI kwa sababu ilikuwa ni njama na hujuma kubwa kwa Wakenya. How selfish can we be as leaders that we want to prioritize positions for ourselves, sharing of power for the leaders, as against the Big Four that was looking for millions of jobs for ordinary people, that was looking for investment in agriculture for ordinary farmers, that was looking for an opportunity to have a public universal health coverage to take care of ordinary women and children. How unfair and selfish could we have been? And that is why BBI failed.
Hakuna hakimu anayetenda haki kama muda. Hakimu anayetenda haki kama muda. Unajua, anayekutukana mpe muda, anayekudharau mpe muda, anayesema niko na wewe mpe muda, aliye na kiburi mpe muda. Unasikia? Yeah. Kwa hivyo yule hakimu ambaye ataitenda haki ni muda tu, na muda umeshawadia. Tumeona wengine walikuwa na viburi, sasa wanasema ni hivi, muda wao umefika. Wale ambao walikuwa wanakataa yale yote tulikuwa tukiongea, tuliwapea muda. Ukweli, muda umetoa hukumu. Kwa hivyo yoyote yule anayekudharau katika huu ulimwengu, iwe ni naibu wa rais, naibu wa rais huyo mtu mpe muda. Iwe ni sisi, huyo mtu tufanye nini? Tumpe muda. Na mimi nina haki, hata wale wanaofitini wengine, wale wanaoweka fitina kwa wengine, tuwapee muda tu.
Sasa ile maneno ulikuwa unatafuta, utafikia nani kule Makueni na utaongea na nani? Mungu ameteua hawa waende waangalie yale maneno ambao utawaambia hapa sasa. Nyinyi ni wateule wa Mwenyezi Mungu kumsaidia Musa kufikia kila mtu katika kila kijiji. Na nyinyi sio watu goigoi. Nyinyi ni watu ambao mko na watu nyuma yenu. Wale wa Musa walikuwa wanakaa wangojee wenye matatizo. Nyinyi mnaamka na wao, mnashinda na wao, mnasigana na wao, mnaoana, mnawaunganisha katika ndoa na mnawaombea kila siku na mko na wao. Kwa hivyo injili itafika mara moja, na kazi hii tena sio kazi tena.
Nataka niwatume kwa ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo, mumuombe tafadhali.
Sababu hata yeye tunamuombea Mungu. Si tumeambiwa tuongee wote, tuombee wote? Hata yeye tunamuombea. Wakati unatafuta uongozi, kuwa na ajenda ya yale mambo unataka kufanyia, lakini ajenda ya kumuongelea mwingine ama ajenda ya kuongea ajenda ya wengine sio ajenda ya kwenda kuuzia watu. We are happy BBI collapsed and we continue praying that it collapses completely because it never meant any good thing for us as a country. If they were to bring proposals to increase resources to our counties this afternoon in Parliament, we would pass those proposals today. And tomorrow, His Excellency the President can assent to that bill to increase resources to our counties. The sabotage of our Big Four agenda was deliberate because it was coming to lift millions of our people out of poverty. And there are those who don't desire that Kenyans be lifted out of poverty because they use our poverty, they use our ethnicity to enslave our people.